Unajua nini imetuleta hapa, si ndio? Nani ajui? Tumekuja kufanya? Eh? Benja? Tumekuja kufanya?
Mimi nasikia kama masomo.
Masomo ya nini?
Sijui.
Haujui? Hebu fikiria inaweza kuwa ya nini? Masomo ya Biblia, si ndio? Hebu nisaidie Galatia, Romans. Warumi. Na mnajua kufungua Biblia? Warumi iko katika agano gani? Iko katika Old Testament ama New Testament? Na kesho kila mtu abebe Biblia, si ndio? Si uko na Biblia? Na achaje silaha yako nyumbani na umekuja kujifundisha. Mongela? Uko na Biblia? Hauna? Na huyu uko nayo? Bebe kesho. Naomi mko nazo? Bebe kesho Biblia. Ukitoka Acts of Apostle unaingia Romans. Umeelewa? Umepata? Soma 1 verse 16 inasema aje? Umeipata Naomi? Mswahili ndiye amepata ama mwenye amepata kwanza asome? Tasoma Mswahili na Mwingereza.
Inasema hivi. Kwa maana sioni haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Biblia inatuambia hatufai kuonea haya Injili, maana ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iletayo wokovu katika mataifa yote, kwa Wayunani na kwa Wayahudi pia. Tusomea Kiingereza.
Romans 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ.
For I am not ashamed of the gospel of Christ. Unajua maana ya ashamed? Yeah? Tumetoka shule juzi. Tunatumia kizungu juu tumetoka shule sote juzi, si ndio? Na wengine bado wako shule, si ndio? Ashamed inamaanisha nini? Mtu akikwambia you are not ashamed. Si unaelewa? Yeah? Biblia inasema I am not ashamed of a gospel of Christ, for is
For it is the power of God to salvation for everyone who believes.
For it is power for salvation for everyone who believes. Sasa hiyo andiko inatuambia ya kwamba hatufai kuonea haya Injili. Si ndio? Hatufai kuonea nini? Number 1. Kuonea haya Injili ni kutoihubiri ukiwa shule, maana utakuwa unaiogopa. Lakini kama uionei haya, utakuwa ukikaa ni marafiki zako na wafundi, naambia Mungu anataka tukae hivi. Ukiona rafiki yako labda anakuwa advice kitu mbaya, unamwambia hapana, Mungu hapendi ifikuwe hivi. Hapo hautakuwa ashamed of gospel, utakuwa unaihubiri. Lakini wakati umenyamaza shule, umetulia, mambo yote yakitendeka wewe hata hauna say, umenyamaza ama kucheka cheka tu kama mshoka, utakuwa unaionea haya Injili. You have to say something, si ndio? Ukiwa shule, ukiwa nyumbani, ukiona mwenzako amekosea unamwambia hapana, hii haifai. Umesikia Joshua? Tuko pamoja, nimesema aje?
Sikia.
Usisikie haya kwa injili ya Mungu, kwa injili ya Mungu, si ndio? Tunafaa kuihubiri na ku make sure wale ambao wanatenda matendo mabaya tumewafikishia habari njema. Habari njema. Siko na marafiki huko nyumbani? Au marafiki mkipatana ni story gani inakuwa? Ha? Mkipatana na marafiki ni story gani inakuwa? Kukumbushana vile mlikuwa mnachoma mahindi zamani, eh? Vile mlikuwa mnacheza shule ama nafaa unabadilisha sasa. Nawaambia niko na habari njema kwenu, Yesu anarudi na Yesu anataka tukae hivi na hivi, si ndio? You begin a conversation ambayo itawafanya waweze kumjua Yesu kama we. Si unawapenda marafiki zenu? Kwa hivyo ukikaa nao, injili ambayo uko nayo lazima wahusishe pia. Hiyo ndio kitu namba moja. Ndio maana Paulo anasema I am not ashamed of a gospel of God, for it is a salvation to everyone who believe in it. Ni wokovu ambao unapatikana kwa kila atakayeamini. Amin. Tumeelewana? Lakini point number 1, ili uhubiri injili ama ukuwe na courage ya kuhubiri injili kama Paulo. Maana ili uhubiri injili sio kitu rahisi, si ndio? Ili uonekane kana kwamba you are not ashamed for what you are talking is not easy, si ndio? Lazima uwe mtu ambaye amejifundi.
Amejifundisha. Tunaona ili uweze kuwahubiria wengine lazima ujihubirie kwanza wewe, si ndio? Ukihubiria, ukienda kuambia mwenzake kupiga mwenzake ni vibaya, wewe mwenyewe hizo tabia ziko kwako, wewe haupigi wa. Hata shule watu wenzako wakikuona wanasema Benja ni mzuri, achokozangi watu. Lakini tukienda huko shule saa hii story yako ilikuwa aje? Yeah. Tunaweza pata story mbaya. Alikuwa noise maker, si ndio? Alikuwa anakimbiza wenzake saa ya break time. Alikuwa anachokoza wenzake, unapata watu wametulia, naanza kuwachoko. Joshua, kipata wenzake labda wamejiorganize wanataka kucheza mpira, anachukua mpira huyo anakimbia naye, wanaanza kukimkimbiza. Mchokozi. Hatufai kuwa hivyo. Tumeelewana? Sasa tunafaa kuonyesha sura mpya katika jamii na katika shule. Maana tukionyesha sura mpya hata wao wataamini, wataona yenyewe huyu mtu amebadilika. Yenyewe huyu kijana ni mzuri. Na Mungu akiona umefanya hivyo, Mungu atakubariki. Anaweza akakupa akili ukapita mtihani. Kwa hiyo shule ukainua hiyo shule. Ukitembea na Mungu hawezi akakufail. Na nakumbuka Enoch. Yeah? Na maisikia historia ya Enoch. Maisikia, maifundishwa historia ya Enoch. Yeah? Hamjai sikia historia ya Enoch? Alitembea na Bwana. Yeah? Maisikia? Ako wapi sahi? Yeah? Ako wapi sahi? Enoch alipotembea na Bwana, si Mungu alimchukua? Ako mbinguni sahi, si ndio? Kwa hivyo hawezi ni 14, soma verse 14. Umeona? Kuna chapter ambayo natafuta alichukuliwa mbinguni. Sasa point yangu iko hivi. Tukitembea na Mungu, Mungu hatatuangusha. Na tukitembea na Mungu lazima tusikie sauti ya kama vijana, si ndio? Biblia ikisema ya kwamba Enoka alitembea na Mungu, si ya kwamba kuna wakati mwingine alikuwa anaachana na Mungu. Hapana. Na kutembea na Mungu si ya kwamba walikuwa wanashikana mkono kama marafiki ati mnatembea hivi. Alikuwa anasikia sauti ya, anasikiliza kupitia maandiko, Mungu amesema aje. Hiyo ndio kitu ambacho tunafaa na sisi tufanye. Tunafaa kusikiliza maandiko yanasema aje. Kushika hayo maandiko na kuyafanya ni kutembea na Mungu kama vile Enoka alivyotembea na Mungu. Na akampendeza mpaka Mungu akasema huyu Enoka huyu hataonja mauti, hatakufa. Maana alikaa katika ulimwengu wa dhambi lakini hakutenda dhambi. Mungu akasema mtu wa aina hii hafai kufa, akamchukua akampeleka katika mbingu.
Mwanzo 5:24.
Hebu soma Mwanzo 5:24.
Na mwingine afungua Ibrania 11:3-5.
Mwanzo
Mwanzo 5:24. Genesis 5:24.
Genesis 5:24.
Alafu soma Ibrania 11:5.
Na muandika haya mafungu. Ukifika kwa nyumba ukiwa peke yako na yarudi. Na yarudia. Si tumesema ili uhubirie mtu lazima uwe umekifanyia practice, si ndio? Hauwezi ukaenda kuhubiria mtu kitu kenye haujui na akakuuliza swali utajibu aje. Lakini ukiwa umeandika ukijifundisha utakuwa unamwambia kesho nakuletea jibu. Nenda unaangalia mahali uliandika unasema ndio hii. Nenda unampatia evidence. Kwa hivyo andika pia. Sawa? Haya, soma hiyo. 5:24 Genesis.
Inasema hivi. Enoka akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
Enoka akaenda na nini? Akaenda na nani? Eh? Nimesema Enoka akaenda na
Akaenda pamoja na Mungu.
Walienda pamoja na Mungu wapi? Eh? Mbinguni. Walienda pamoja na Mungu wapi? Na nini kilifanya Enoka aende mbinguni? Alikuwa righteous, si ndio? Ili na sisi twende mbinguni tunafaa kuwa
Right? Kilifanya aende, mwambie asome Ibrania 11.
Tunakuja huko. Umeona? Haya, soma Hebrew.
Hebrews 11:5.
Hapa pia nafaa tujifundisha kufungua Biblia, ndio naona lazima mkuwe na Biblia.
Next time usikose kubeba Biblia. Umesikia Joshua? Ah. Ukisoma andiko nafungua. Nani amefika hapo? Hebrews 11:5 soma.
By faith Enoch was taken away so that he did not see death.
By faith alichukuliwa, hakuona mauti, he did not see death, si ndio? Teremka.
And was not found because God had taken him. For before he was taken, he had this testimony that he pleased God.
Amen. Soma Kiswahili. 11 verse 5. Umepata 11? 11 naangalia 11, alafu naangalia 5 hapo. 11 in capital letter. Wakisema 11 verse 5 unaangalia 11 in capital letter, alafu wakisema 11 5, 11 inakuwa in capital letter, 5 inakuwa small letter. Hivyo ndio tunasoma Biblia. Biblia, si ndio? Haya, soma.
Kwa imani Enoko alihamishwa.
Alihamishwa,
Alihamishwa asije akaona mauti.
Asije akaona mauti.
Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa
Shuhudiwa.
ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Wewe Mungu akiwa mbinguni anaweza akakupenda kama vile alivyompenda Enoko. Akiangalia tabia zako, Mungu anaweza shuhudia akasema huyu mwanangu nampenda, huyu. Huyu Benja akitembea hapa nampenda. Mungu akiwa mbinguni anaweza akasema hivyo. Sasa unaangalia, una reflect tabia zako vile unakaa nyumbani na shule. Angalia hizi tabia zangu zinaweza fanya Mungu anipende. Maana Henoki alipendwa kwa sababu ya tabia zake nzuri. Ndio Mungu akampenda. Alipompenda akamchukua akaenda mbinguni. Sasa pia na sisi ili tupendwe, lazima tusome neno lake, tulielewe na tuishi kama vile neno lake linasema, si ndio? Ili tuweze kuwa watu wanaompendeza Mungu. Na tukimpendeza Mungu, Mungu hawezi akatuachilia. Hawezi akatuacha tukaangamia. Si ndio Joshua? Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Mshoka? Si ndio? Mungu hawezi acha mwenye? Hawezi acha mwenye? Alienda na alimchukua nani? Enoko, baada ya kumshuhudia ni mwenye haki. Si ndio? Kwa hivyo na sisi ili tuweze kushuhudiwa kuwa wenye haki, ili twende mbinguni, tunafaa tuishi kama Enoki. Tukishaishi maisha kama hayo, tutaweza kuwahubiria wengine hata kwa matendo yetu. Wataona tu tabia zetu na mienendo yetu, wanaamini pasipo hata kuhubiri, pasipo hata kuhubiriwa. Watasema tu ule msichana ni mzuri. Na anashiriki wapi? Wao anashirikingi hapo Kavingo, kale kanyumba, naenda hapo. Anavutiwa kwa sababu ya tabia zako. Anakuja kanisa, lakini akiona tabia zako ni mbaya, atasema nitaenda hapo nitaharibika, heri nikae tu kwa dunia. Atakuja? Yeah? Akiona unavuta sigara, akiona unaongea matusi, akiona unaongelesha watu vibaya, atakuja kwa hii kanisa? Yeah? Hawezi akakuja, si ndio? Sasa lazima tuhubiri kwa matendo yetu. Na shetani ametarget sana age yetu. Maana age yetu shetani ndiye ameitega, maana anajua ni kizazi ambacho kinakuja kuwa baadaye, kizazi ambacho kitategemewa baadaye. Anajua hawa ndio wazazi wake. Sasa shetani anajua wewe ndio mzazi wa kesho, lazima aanze kukufundisha tabia zake, aanze kufundisha mambo yake. Kwa hivyo tusikubali kuingia katika shule la shetani. La shetani. Tuko pamoja? Joshua, shule la shetani linafundisha nini? Mambo mabaya. Kama gani? Mshoka? Kuchapana, Mwongeli? Kuvuta sigara. Benja? Yeah? Wizi. Naomi? Kunywa? Faith?
Kudharau wale wengine.
Kudharau wale? Hiyo ndio shule ya shetani. Ukiona mtu anafanya hizo vitu, muombee sana. Mwambie atoke katika shule ya shetani. Shule ya shetani. Maana akiendelea hivyo, hata akiwa mtu mkubwa, hata akiwa na familia, hiyo ndio maneno atakuwa anaongea. Atakuwa anaongea. Kwanza atakuwa mbaya zaidi, si ndio? Maana ukipanda mbegu ya matunda, mti ikikua, juu yake ni nini itakuwa? Matunda. Kwa hivyo mbegu yetu kama ni ya upendo na furaha na mema, lazima ikigrow ikiwa kubwa, mema ijulikane. Lakini si ya kwamba ati kuna siku mtu atapanda matunda avune mahindi, hapana. Lazima tujifundishe, maana sisi ni vijana ambao wana grow. Matunda yetu yakijulikana, Yajulikane kuwa ni mema kwenye jamii. Wacha baba na mama waseme, mtoto wangu amebadilika, si ndio? Wengi sasa hivi hawawezi wakanunuliwa kitu mzuri na baba yao na mama yao kwa sababu anaona wewe ni kichwa ngumu. Lazima msikilize mzazi anasema nini? Anasema nini? Si ndio? Mzazi akisema usifanye hii, usianze kubishana naye, unasema hapana, mimi nataka iwe hivi. Mimi nataka iwe hivi. Utakuwa unabishana naye. Na yeye anaona mbele, maana yeye alipitia katika age yako. Si ndio mkubwa? Ameishi maisha yako. Kwa hivyo akikukataza kitu, ameona kuna hatari. Kwa hivyo pia lazima tusikilize wazazi pia. Ukitaka kuwa darasa ya Kristo, lazima ukuwe chini ya Kristo na chini ya wazazi, watakufundisha vizuri. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Exodus 20 verse 12. Nasema aje? Soma ya Kizungu.
Honor your father and your mother.
Honor your father and ni nani anasema hapo? Ni Mungu, si ndio? And that commandment is among the commandment of God. Your statement, it is among the commandment of God. Mungu aliwapatia wana wa Israeli ili ziwaongoze. Kwa hivyo ili pia tuweze kuwa kujulikana righteousness ama kuwa watakatifu kama Enoke, lazima tujue sheria za Mungu ni ngapi na tuzishi. Hiyo ni sheria ya ngapi ambayo inasema honor your parents? Ni sheria ya tano, si ndio? Endelea. Tunasema honor your parents
That your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you.
ili miaka yetu ikue mingi. Nani anataka kuishi miaka mingi duniani? Ha? Mongela? Mongela? Tuko pamoja? Tunasoma andiko gani? Mongela? Tumesoma andiko gani? Exodus ngapi? 20 verse 12. Imesemaje? Waheshimu baba yako na ili siku zetu ziongezeke. Si ndio? Tunafaa kuwaheshimu ili miaka yetu ikuwe mingi. Na miaka yetu ikiwa mingi, hiyo miaka tunafaa tuitumie kwa kuwaheshimu bado, hata kama watakuwa wamezee. Na ni wazazi peke yake ama? Eh? Na watu wengine, si ndio? Kuna wengine wakienda shule wanapatana na mwalimu, wanaona wanatoshana urefu, namwambia wewe huwezi niambia kitu, si ndio? Eh? Kwa shule ulikuwa na mwalimu unatoshana? Eh. Ulimwambia aje? Ulikuwa unamuona aje? Huyu hawezi kuambia kitu, si ndio? Eh. Si wengine wanafunzi wengine wako hivyo? Eh? Biblia inasema mheshimu kila mtu, si ndio? Umesikia mshoka? Tunafaa ku respect kila mtu ili miaka yetu ikuwe mingi. Lakini tukikosa kuheshimu wale wakubwa wetu ama kila mtu, miaka yetu itakuwa mingi. Utaishiishi miaka 15 hivi unasikia he, Kilonzo amekufa, unasikia he, sijui Mongela amegongwa na pikipiki. Kwa sababu ya tabia zake. Mungu aliona hakuna haja ya mtu huyu kuendelea kuishi duniani, maana tabia zake ni mbaya. Hazai matunda mema. Matunda mema. Kwa hivyo umeona hatari ya kutokuheshimu wazazi. Lakini tuwaheshimu wazazi katika Bwana. Waefeso 6 mstari wake wa kwanza. Ephesians 6 verse 1. Inasema aje? Eh? Unaishika kwa kichwa? Hauwezi ukaandika? Umeandika kwa kichwa? Nitakuuliza tukimaliza. Ephesians iko katika New Testament. Ukitoka Galatians, ukiwa nyumbani unajifundisha kufungua Biblia. Nasema nataka kutafuta Waefeso, unaanza kufungua. Nataka kutafuta Wakolosai, unaanza kufungua ili kichwa ishi. Hata shule, ukiwa shule wakati wa break time, usitumie break time kucheza tu, si ndio? Hapana. Una minimize time, unasema nitacheza mpira mpaka saa fulani. Ama nitafanya kitu fulani saa fulani na nitatumia kujifundisha neno la Mungu leo madakika fulani na masaa fulani. Saa fulani. Usimalize tu time yote kwa kucheza, hapana, haitakuwa mzuri. Soma hiyo andiko Ephesians 6 verse 1. Umeipata? Biblia inakusumbua kufungua Benja? Eh? Umepata Ephesians? Ukiona 6, wakisema 6 verse 1, umepata 1 hapo kweli? Ama unaona tu?
Eh? Hakuna one?
Iko.
One iko wapi?
Ndio hapo.
Aya, anzia hapo.
Enyi watoto watiini wazazi wenu
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
maana hiyo ndiyo haki. Watiini katika Bwana. Yaani kumtii mzazi katika Bwana ni wakati amekwambia enda maji, niletee, niende kwa soko nyanya na kitunguu. Si amekutuma vitu mzuri. Hiyo ni kumtii katika Bwana. Lakini akikwambia niletee sigara, utaenda kununua? Yeah? Akikwambia niletee pombe, utaenda kununua? Yeah? Mongela? Akikwambia niletee korobo. Unajua korobo? Unajua korobo? Mtu yeyote akikutuma kitu ambacho si kizuri, haufai kutii. Unamwambia hiyo siwezi nikakuheshimu. Siwezi nikatii na kuheshimu, lakini kwa hili sitafanya. Maana haimpendezi Mungu. Haimpendezi Mungu. Ukisoma 1 Corinthians 10 verse 31. Kwa tu hapo karibu. 1 Corinthians 10 verse 1. Kwa hivyo katika pia kuheshimu wazazi na kila mtu kuna limit yake. Mtu asikutume sigara ukimbie sasa juu unamheshimu, hapana. Akikutuma sigara unakataa, unamwambia na kuheshimu lakini sigara sitaleta, maana haimpi Mungu utukufu. Hebu soma hiyo andiko.
Kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu.
First. First. Hapo juu imeandika aje? Title. Yeah?
Kwa hiyo
Imeandika aje hapo juu? Imeandika tu alafu Wakorintho ama 1 alafu Wakorintho.
1.
1 10 verse 31. Hebu soma ya Kizungu.
Therefore, whether you eat or drink,
Therefore, whether you eat or drink,
or whatever you do, do all to the glory of God.
or whatever you do, Do all for the glory of God. Soma Kiswahili.
Basi mlapo au mnywapo, mnywapo au mtendalo neno la lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au Fanyeni yote kwa kumpa Mungu utukufu.
Utukufu.
Kwa hivyo kile kitu ambacho tunakifanya duniani tunafaa tuangalie kama kinampa Mungu glory ama kinamkasirisha Mungu. Kinamkasirisha Mungu, si ndio? Wakati umebeba sigara mkononi hivi, Mungu akiwa mbinguni anafurahia? Kwa hivyo hiyo inamkasirisha nani? Kwa hivyo hufai kukubali kutuma sigara. Umesikia Joshua? Jirani yako asikutume sigara ama pombe. Kitu mbaya, kitu yoyote haufai kufanya kwa ajili ya mtu ambaye anakushinda umri ama kwa mtu ambaye labda mnaheshimiana. Hapana. Unafaa umheshimu na umtendee mema na pia kumpendeza Mungu katika matendo mema yanayompa Mungu utukufu, si ndio? Hivyo ndio itakuwa njia mzuri na Mungu akiwa mbinguni atatubariki. Si ndio? Nani ako na swali? Nani ako na swali?
Mimi niko na swali. Mbona wengine wakituma watoto wao na wakatae kuenda wanasema watawalaani?
Wazazi wanasema watakulaani.
Watoto wengine nilisikia wakiambiwa na kutuma na unakataa, wakitumwa pombe wakakataa, wakaambiwa watalaaniwa.
Hiyo laana haiwezi kushika. Kama amekutuma kitu mbaya kama sigara alafu kakataa, so obvious atasema tu, atakasirika. Atasema tu nitakulaani, si ndio? Kuna wazazi kama hao. Hata shosho, ukienda kwa shosho mwenye anakunywa, anakuambia hebu niletee pombe yangu iko hapo kwa meza. Ukikataa unafikiria atafurahi? Lazima atakutishia, wengine wanakutishia. Na hata akikulaani hiyo laana haitakushika. Maana hufanyi kitu mbaya. Laana inashika ule mtu ambaye alikuwa anafaa afanye kitu mzuri lakini hakufanya. Laana isiyo na sababu haiwezi kukushika. Haiwezi kukushika. Kwa hiyo hiyo usistuke, as long as unajua unafanya right thing. Akikwambia hivyo, mwambie, akimaliza kusema nimekulaani, mwambie Mungu ni shahidi. Na Mungu anajua kenye anafanya. Alafu namwambia nakuombea shosho. Hivyo tu na unaenda zako. Hiyo laana haiwezi kukushika as long as unafanya kitu mzuri. Swali lingine? Joshua? Una swali? Kwa sawa? Mshoka? Kwa sawa? Mongela? Kwa fiti? Benja?
Sina swali.
Una swali? Haya. Naomi? Hauna swali lolote? Faith?
Ni kama hiyo tu.
Hiyo tu. Haya. Sasa kile kitu ambacho ningeomba mukuwe na Biblia na mwanze kujifundi.
Kujifundisha, maana nyinyi ndio kanisa ya kesho. Kanisa ya kesho. Wakati baba na mama wamezeeka, nyinyi ndio mtakuwa mnaongoza. Nawaambia leo ni Sabato, namshika mkono namleta wapi? Kanisani. Namuongoza katika mambo mazuri. Na watoto wenu mnaongoza katika mambo mazuri. Katika mambo mazuri. Kwa hivyo ni vizuri kujifundisha Bwana katika ujana. Lakini ukikosa kumjua Mungu katika ujana, siku za uzeeni kutakuwa na changamoto mingi sana. Kuna watu wengi sana sasa hivi wanataka wamtumikie Mungu, lakini tayari walishanaswa na mambo ya dunia. Na wengine wanafanya hadi kwa baa. Kwa hivyo anasikia neno ni mzuri, anataka kuamini, lakini anaangalia ako kwa baa. Hakuna vile anaweza akatoka. Maana anatafuta riziki, anatafutia watoto, anatafutia maisha yake. Kwa hivyo alijiingiza kwa mtego kabla ya kujua ukweli. Kwa hivyo wakati wewe umejua ukweli hivi, ni kujifundisha na kuomba Mungu akuongoze katika hiyo kweli na akupe kazi nzuri ambayo itafanya uendelee kushika kweli. Kushika kweli. Si ndio? Ni hivyo. Lakini tusiwe watu ambao watakuwa wanamchukiza Mungu mbinguni. Haya. Joshua Mongela, unajua kuomba vizuri? Hakuna kijana atasurvive ama atampendeza Mungu ama atakuwa righteousness pasipo maombi. Pasipo maombi. Hiyo pia ni kitu ya muhimu katika vijana. Wakati unaamkanga kwenda shule, unaombanga? Eh? Unaombanga kweli? Ama unaamkanga unaona nimechelewa. Navaa uniform haraka haraka, unakunywa chai haraka, unaenda shule. Benja, unaombanga?
Sometimes.
Sometimes. Mbona sometimes? Lazima Biblia imesema kila tulitendalo tulifanya kwa kumpa Mungu utukufu, si ndio? Kwa hivyo ukiamka asubuhi, kitu ya kwanza unapiga magoti, unaomba Mungu, unamwambia Mungu, nakushukuru kwa kunilinda, nashukuru kwa kunionyesha siku nyingine mpya. Kisha naomba, unamwambia tusamee kwa chochote ambacho tumeko. Alafu namwambia naondoka kwenda shule, naomba uniongoze. Unitendee kwa kadri ya wema wako, uombee pia marafiki zako, uombee wagonjwa, uombee wote walioko mabarabarani. Mungu awalinde. Pia Mungu akulinde wewe pia ambaye uko katika dunia. Maana hatuko safe pasipo maombi. Kuna watu wako na akili shule, lakini wakifika class fulani hiyo akili inaanza kupungua. Inaanza kupungua. Kwa nini inapungua? Maana ameanza kujifundisha vitu mpya. Amesahau mapenzi ya Mungu. Sasa shetani ameanza kuintroduce vitu zake. Kwa hivyo anakuwa ako shule, ako nyumbani, lakini mawazo yake iko mbali sana. Haifai hivyo. Mawazo yetu inafaa kuwa pamoja na Mungu kila siku. Na hakuna mtu atafail. Na hata kama utafail, Mungu atafungua njia ya kukuinua, kuziba gap ambayo uliona ya kwamba umefail hapo nyuma. Umeona? Kwa hivyo maombi ni kitu ya muhimu. Kuna vijana wengi ambao wametoa shuhuda zao ambao walianza kumtumikia Mungu wakiwa wadogo. Wameitwa katika interviews na wamekuwa wakipita hata wajui wanafanya interview aje, lakini baadaye result inatoka amepita. Nini? Kwa sababu alikuwa na Mungu. Alikuwa muomba. Maana huwezi fanya kazi ya Mungu na ukamtii Mungu akakuacha. We need to be very faithful. Si ndio? Mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Tuheshimu wazazi, si ndio? Tujifundishe sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni ngapi? Yeah? Ni 10. Ya kwanza inasema aje? Ongea na nguvu. Tumesoma andiko ikasema we are not ashamed of gospel of God, si ndio? Wakati tunajifundisha ama wakati tunahubiri inafaa unaongea na nguvu, courageous. Maana ni nguvu ya Mungu. Ukisikia injili ni nguvu ya Mungu, hata wewe naye uhubiri lazima uhubiri kwa nguvu. Si ndio? Usiongee pole pole kama mwenye ako jikoni. Si ndio? Amri ya kwanza inasema usijifanyie nini? Sanamu ya kuchonga. Lakini kuna wengi hapa wanasoma shule za Catholic. Ni nani? Nani anasoma Saint sijui Saint Teresa, sijui Saint Monica? Eh? Nani anasoma hiyo shule? Kuna wakati wanawahusisha kwa ibada zao. Ikifikia kwa hiyo ibada ya sanamu, wasomee hiyo andiko, waambie Mungu hataki tuabudu Mungu mwingine ila Mungu wa mbingu. Na unawaambia hiyo siwezi nikafanya hiyo ibada ye. Unawacha wanaenda na wewe unabaki ukisoma neno lako nyuma ama ukifanya review yako, si ndio? Ili uweze kumpendeza Mungu, haufai kufanya kile ambacho ulimwengu ama shule wanafanya ambacho hakimpendezi Mungu. Wewe unafaa kuwa na misimamo tofauti. Hata kama shule watakuwa wanakuignore, watakuwa wanakuambia sijui haja, lakini as long as you are doing the right thing, usiogope. Usiogope. Amri ya pili inasema aje?
Excuse me, niko na swali. Shule mingi za secondary zinakuanga na Tunakuanga na worship mbili, AIC, CU na Catholic. Sasa ukose kuenda upatikane kwa class. Upatiwe punishment.
Naogopa punishment? Yeah? Paulo alikuwa anahubiri Injili, si ndio? Si kuna wakati alifungwa gereza. Kwa hivyo Injili pia iko na punishment kama mna habari, si ndio? After kutokuwa ashamed of a gospel, kubali matokeo yake. Kuna sometime Mungu anaruhusu punishment. As long as umemwambia mimi sifeel poa kuwa kwenye ibada yenu, wacha nikae hapa. Hata akikupea punishment leo, wewe usimkasirikie. Anaweza kukupea punishment uende oshe sufuria ya uji, si ndio? Ama ufagie compound. Wewe unaenda unafagia na unaosha na usilalamike. Usifanye nini? Lakini ni heri uoshe sufuria ya uji kuliko kwenda kujihusisha ibada ya shetani. Ni heri ufagie compound kuliko kujihusisha kwa ibada ambayo itamchukiza Mungu. Hebu soma Acts of Apostle, Matendo ya Mitume 5:29. 5:29. Usiogope ati kwa sababu wameweka punishment ati usipokuja ibada sijui haukuli lunch, sijui hauta vitu kama hizo. Hapana, tunaangalia hiyo sauti ambayo imetoka ni ya kumpa Mungu utukufu ama impe Mungu nini? Utukufu. Umeipata hiyo Galatians? Ah, nini? Acts of Apostle. Soma 5:29.
5:29. But Peter and other apostles answered and said,
But Peter and other apostles answered and said, he said what?
We ought to obey God rather than
We ought to obey God rather than man. Ni lazima tumheshimu Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu tutamheshimu wakati amefanya mapenzi ya Mungu, lakini wakati ameenda outside of principle of God, tunafaa tumheshimu? Hapana. Alafu pia mambo ya ibada, nafaa mwambie tuko katika nchi ya Kenya, mtu ako na uhuru wa kuwafanya ibada. Huwezi nilazimisha nifanye ibada. Naambie mwalimu, mwambie tuko katika nchi ya uhuru. Mtu akitaka kwenda katika ibada ya Kiislamu ako huru. Hawezi akakulazimisha, na mwambie usinitishie na vitu kama hizo. Nafaa kuwa courageous, na unamwambia usimwogope. Maana ukimwogopa utakuwa umemtii shetani. Lakini ukimwambia life life, hata mbingu malaika watashuka wakusaidia hiyo vitu. Utaona wanasema wachana na huyu. Ama utaosha sufuria siku ya kwanza, ya pili waseme achana na huyu. Ama ufagie compound siku ya tatu, naambia wachana na huyu. Mungu atakutetea. Si aliwatoa kina nani? Alikuwa nani walifungwa gerezani? Baadaye wakaimba. Peter.
Paulo.
Si ilikuwa Peter na alikuwa Paulo na Paulo na Sila.
Sila.
Si ndio? Waliposhikwa walikuwa wanafanya nini? Si walikuwa wanahubiri? Wakapewa punishment ya kuwekwa gerezani.
Gerezani.
Lakini walipokuwa gerezani walianza kunung'unika. Walianza kufanya nini?
Kuimba.
Hata wewe wakati wamekupea punishment unaimba. Ukiosha sufuria unaanza kuimba ya uji. Eh? Unacheka na umu. Yeah? It sounds funny, si ndio? Lakini hiyo ndio ukweli. Paulo hakuogopa punishment yake. Maana alijua ni nani anamtumikia. Mungu aliye hai. Baadaye si Mungu aliokoa. Mungu si aliwatendea makuu. Na hiyo kisa yao baada ya kutoka gerezani kuna wengine walimwamini. Hata wewe kukataa kuhusikana na hiyo ibada ya shetani ama ibada ya Katoliki, kuna wengi wataanza kufunguka macho shule. Nasema yenyewe, na hapo watapata nafasi ya kuwahubiri. Kuwahubiria unawaambia sanamu si mzuri, sanamu ni mbaya. Hivyo utakuwa umepata nafasi. Lakini kama ungeogopa ungewahubiria. Kwa hivyo tusiogope challenges ambazo zinakuja mbele ya Injili. Haifai. Umeelewa, Faith?
Yes.
Ah, aha.
Swali.
Ah.
Sasa tukiwa shule ulikuwa unapata watu wa Sunday. Ukienda church unapata wanaomba, then mtu anakuja anasema, we chenye alikuwa anaomba amempata, Mungu amemjibu maombi yake. Sasa hapo kuna Mungu.
Watu wa Sunday. Watu wa Sunday anakuja anaomba ama ACU ama Catholic.
Yeah, hadi upate mtoto ni mgonjwa, yani student mmoja ni mgonjwa, anakuja anamwombea. Sasa au wakubwa wakubwa, anakuja watu wanasema endeni mtuite pastor, si wanamuita mapastors. Anakuja anaombea mtu, anapata relief. Sasa hapo kuna Mungu.
Haya, Acts of Apostles 17 verse 30. Mungu wetu hana upendeleo? Hana upendeleo, si ndio? Si Mungu ndiye anapatia wachawi pumzi? Si ndio? Si wachawi wanaishi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu?
Hata kama wanafanya uchawi vibaya, si Mungu ndiye anawalinda? Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo. Hana upendeleo. Kitu ya pili, kuna watu waliojiingiza kwa hizo ibada lakini hawajui kama wanafanya vibaya. Mungu anasema aje? Hebu soma.
Truly, these times of ignorance God overlooked.
Kwa hivyo kuna times of ignorance. Times of ignorance you did understand the truth. Haukuelewa ukweli. Ukweli. Lakini Mungu alisema, alijifanya kana kwamba haoni. Kwa hivyo time of ignorance Mungu anakuokoa na anaweza akakujibu hata ukiwa unaomba, hata kama utakuwa kwa ibada ya kipagani, Mungu anaweza akakujibu. Maana you are ignorant, si ndio? Wewe ni mtu ambaye hauelewi ukweli. Ehe, endelea.
But now commands all men everywhere to repent.
But now he commands every man to repent. Lakini wakati wamejua ukweli, waachane na njia zao za zamani, wakubali Mungu wakwe. Kwa hivyo hawa wataomba katika period of ignorance, si ndio? Maana hawajahubiriwa ukweli. Lakini wakijua ukweli, hawataendelea kufanya hivyo. Watabadilisha hata system ya maombi, waombe kulingana na Biblia. Kwa hivyo Mungu anaweza akajibu mtu kwa kulingana na period, hata kama hatakuwa mkweli. Hata Muislamu ambaye bado hajahubiriwa Yesu, bado hajahubiriwa Yesu, huwa anajibiwa. Huwa anajibiwa. Muislamu ambaye bado hajamfahamu Yesu, huwa anajibiwa maombi yake. Muhindi ambaye bado hajamjua Yesu, huwa anajibiwa maombi yake. Lakini akimjua, hapo ndio Mungu anaanza kuhesabu dhambi yake asipotubu. Tunaona namalizia nasema Mungu anawaamuru wote watubu. Pia hebu angalia John, Yohana 9:43. Lakini cha msingi wewe ukielewa ukweli lazima upresent ukweli. Usije ukaona hao vile wako ignorance, wewe nayo ukajiweka kwa hiyo category yao. Ukijiweka hapo Mungu atakuhukumu. Maana wewe Mungu amekufunulia kweli, wewe ndio unafaa wafundi. Nawaambia namna ya kuomba, nawaambia hii inafanyika hivi. Soma hivi. 9:43.
Imefika 41.
Soma 41.
Jesus said to them, if you were blind,
Jesus said to them, if you were blind. Blind si mtu mwenye hafanyi nini? Haoni. Yesu akasema kama mngelikuwa vipofu,
you would have no sin.
You could have no sin. Kwa hivyo mtu ambaye ni kipofu, ambaye hajajua ukweli, hana nini? Hana dhambi.
Excuse, umesema Yohana ni?
John 9:41. Endelea.
But now you say, we see, therefore your sin remains.
But now you see, therefore your sin remains. Wakati mtu amejua ukweli, dhambi inaanza kuhesabiwa. Kwa hivyo kipindi ya nyuma hata akiwa anaabudu mawe, kuna babu zetu walikuwa wanaabudu mlima. Nani amewahi sikia hiyo? So walikuwa wanaabudu Mount Kenya, si ndio? Si Mungu alikuwa anawajibu. Mvua ilikuwa kama inyeshi, wanaenda wanaomba, Mungu anaachilia mvua inanye. Lakini walikuwa wanaabudu in right way? Hapana, lakini Mungu aliwajibu maana walikuwa kwa ignorance period. Hawakujua naabudu nani. Tumeelewana? Umeelewa?
Then huyo mtu sasa akifanyiwa hiyo mambo na Mungu, si utapata huwezi mwambia nini amesikia.
Kuna wengine wameshikwa hiyo kwa sababu ya miujiza. Ati niliombewa nikapona, siwezi nikatoka. Lakini inafaa wafundishe, waambie ya kwamba tunafaa kujua kweli. Miujiza, si hata Farao alifanya miujiza. Wakati Mungu amemtuma Musa akamwambia tupa fimbo yako Musa ikuwe nyoka. Si hata Farao naye aliita watu. Wakatupa fimbo zao zikawa nini? Kwa hivyo shetani naye ako na uwezo wa kuponya. Kwa hivyo kuponya isiwe ndio sababu ya wewe kwenda kumwamini huyo mtu, hapana. Tunafaa tuamini mtu kwa sababu ya truth, ukweli. Usivutiwe na hayo maombi kwa sababu alimwombea akapona, haujui ni powers gani anatumia, ni za Mungu ama ni za shetani. Lakini tunafaa tumpime huyo mtu na neno la Mungu na ukweli peke yake. Umeelewa? Unampima na ukweli. Maana kuna wengi wanatumia mauchawi, uganga, nguvu, saa kwanza saa hii. Umeshika Biblia lakini wanatumia powers ziko kwa vitambaa.
Mbona wanasema wamepewa vipawa na Mungu wengine?
Sasa wale ambao wamepewa vipawa na Mungu, si tutawajua kwa matendo yao? Si Yesu alisema tutawajua kwa matendo yao? Sasa tunawapima kwanza. Tunawapima kama wako kwenye kweli. Wanaheshimu amri za Mungu. Kama waheshimu amri za Mungu, automatically hata hizo nguvu sio za Mungu. Maana huwezi ukawa unatumia nguvu za Mungu na uheshimu amri za hakuna. Musa angeweza kufanya miujiza ya kugawanyisha bahari kama hajatii amri za nani? Za Mungu. Ndio naona Mungu aliwaambia wana wa Israeli, ikiwa mtaenda sawa sawa kulingana na agano langu na neno langu na kushika amri zangu, mimi sitawaacha nyinyi. Kwa hivyo Mungu anafaa. Kwa hivyo duniani sasa inafaa tuelewe ya kwamba kuna miujiza ya Mungu na ya shetani.
Na ya shetani. Kwa hivyo muujiza isiwe kikwazo ya kukudanganya wewe. Baada ya muujiza kutendeka, jiulize huyo mtu anamjua Mungu na anatumia powers za nani na anajua amri za Mungu. Hivyo hiyo ndio itakuwa the last option ya kumpima mtu sai. Unaelewa?
Question nyingine. Sasa hii fasting nimesema fasting si lazima ikuwe, yani fasting yaani vitu.
Yeah.
Yaani hii fasting ya kutokula hiyo ni fasting.
Ile about fasting. Fasting ni aina mingi. Unaweza jiamua ukasema leo sikuli. Leo sikuli, nataka kuongea na Mungu wangu leo. Na pia unaweza ukasema niko na kitu ama nguo mbili nataka kupatia mwenzangu mwenye hana. Pia utakuwa umejifunga ukatoa mali yako ama kitu yako ukapatia mwenye hana. Mongela? We sawa? Ishoka? So chonjo? Faith. Kuna swali lingine? Sasa naomba tumalizie hapo leo maana naona saa 9 imefika, tunafaa tujiandae. Baada kujipanga panga tuende pale kwa mkutano. Kesho mtarudi ama? Nataka tuendelee na mafundisho ama? Tuendelee nayo kesho ama? Mhakikisha kwamba umebeba Biblia, si ndio? Tujifundishe to be a better person in front of God, si ndio? Tutaendelea kujifundisha mambo mengi ya kumpendeza Mungu. Haya, uko na swali? Haya, tuombee Naomi. Naomi ndiye alikuwa anatufungia kwa ombi, si ndio? Kesho Mwongile atafungua, Mshoka atafunga. Wewe utatuombea kesho.